Ni katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta hapa jijini Kisumu ambapo maadhimisho ya 58 ya madaraka yanatarajiwa kufanyika. Maadhimisho hayo yatang'oa nanga Jumanne na yanatarajiwa kuhudhuriwa na wageni mashuhuri kutoka sehemu mbalimbali ya taifa na nje ya taifa. Wanaotarajiwa ni Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye miongoni mwa wageni wengine. Kanze Dena ni msemaji wa serikali.
Rais Uhuru Kenyatta katika siku kuu ya madaraka ambayo itaweza kufanywa hapa katika kaunti ya Kisumu atakuwa na mgeni rasmi, na mgeni wake atakuwa ni Rais wa Burundi anayefahamika kama Rais Evariste Ndayishimiye ambaye ataingia hapa siku ya Jumatatu ambayo itakuwa ni tarehe 35. Atakuwa hapa kwa ziara ya kikazi ya kiserikali ya siku mbili, na atakuwa bila shaka ameandamana na baadhi ya mawaziri, bila shaka na wafanyibiashara.
Kadhalika, sherehe hii ya madaraka itakuwa ni ya kwanza kuandaliwa ugani humu, ikizingatiwa kuwa uwanja huu umekuwa ukikarabatiwa chini ya miezi 7 iliyopita. Kwenye pitapita zetu mitaani na sehemu uliko uwanja huu, tuliweza kubaini kuwa maandalizi yalikuwa yamenoga. Barabara zote zinazoelekea ugani zikitiwa bendera na mabango yaliyoshamiri picha ya Rais Uhuru Kenyatta, kiongozi wa ODM Raila Odinga pamoja na gavana wa Kisumu Profesa Peter Anyang' Nyong'o. Aidha, usalama, usafi pamoja na mikakati mingine ya kuzuia msambao wa korona imeimarishwa, kampuni inayoshughulikia umeme ikirekebisha taa zote za barabarani. Kufunguliwa kwa uwanja huu hasa wakati huu taifa linapokabiliana na tandavu ya korona ni pigo kwa wakazi wa Kisumu, serikali ikiwashauri kusalia nyumbani.
Kuna mahanjam, kuna furaha, kuna bashasha ambayo inakuja na ujio wa rais katika kaunti hii. Lakini tungependa kuomba ya kwamba tukaetini nyumbani, runinga zetu za kuaminika na za kutajika zitakuwa zinapeperusha mbashara kila kitu, mbashara kila kitu. Kwa hivyo hutakuwa unakosa chochote, ni kile kwamba utakuwa huko tu katika uga wa michezo, lakini utaweza kuona kila kitu jinsi kinavyoendelea.
Kutoka kaunti ya Kisumu nikiripotia ICS TV, langu jina ni Kassim Mustafa.